Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu na waliokuwa sio Waislamu, popote pale ulipo, tunatoa taarifa rasmi ya kualika katika shughuli ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakayofanyika hapa msikitini kwetu, Masjidi Jumuiyati uliopo wilayani Temeke, eneo la Tandika Azimio maarufu Maputo. Tunawaalikeni, siku nzima itakuwa ni siku yenu ya kuja kuwa nasi. Tutaanza na kongamano kubwa linalotarajiwa kuanza saa 3:30 asubuhi. Ujumbe rasmi wa mwaka huu tumeugawa, kuna ujumbe wa mchana na ujumbe wa usiku. Mchana tumewaalika maprofesa mbalimbali, watakuja kuzungumzia namna gani vijana wanaweza kujikwamua kiuchumi. Tunatarajia kuwa na maprofesa mbalimbali yakiwemo Profesa Abudu na Profesa Ali Mshinda na wengineo, na mashehe mbalimbali kutoka Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam na nje ya Tanzania, ambao pia tunatarajia tutakuwa na wataalamu kutoka nchini Marekani na Uingereza ambao tutashirikiana nao katika kongamano hili siku hii ya tarehe 26 mwezi huu wa 11, siku ya Ijumaa. Tarehe 26 mwezi huu tulionao wa 11, siku ya Ijumaa, kuanzia saa 3:30 ya asubuhi. Saa 3 kwa maana ya saa 3, sio ya Kiswahili. Saa 3:30 asubuhi tutaanza na kongamano ambalo litakwenda kukoma saa 8:30. Tutapisha kidogo kwenye sala, lakini mada kwenye sala khutba aljuma bado itakuwa mada ni hiyo hiyo, masala ya uchumi, namna gani tunaweza tukajikwamua kiuchumi. Kisha baada ya hapo tutapata chakula ya mchana kama kawaida. Mchana lazima yaipigwe biriani. Baada ya hapo tutapumzika, tutakuja usiku katika maulidi ambayo yatakuwa na nembo ama ujumbe unaosema Uislamu na maendeleo.
لا تخشى لا تخشى من فقر من فقر فعندك بيت من كل المنى. من فقر فعندك بيت من كل المنى. روح الوجود حياة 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 حياة.
Haya tumeamua kuyafanya kwa sababu ya kuangalia kwa nini tunafanya mikusanyiko mbalimbali, mikusanyiko ya maulidi na mengine. Malengo yetu makubwa ni kuwaelekeza watu, kuwajenga watu kiimani, lakini pia kuwajenga watu kiutendaji. Uislamu sio imani tu, ni imani na utendaji. Na ndiyo maana tumeamua kufanya hivi. Mwaka jana tulianza na kongamano la ndoa na changamoto zake. Mwaka huu tumekuja na ujumbe wa mambo ya uchumi. Tutakuwa tukifanya hivi kila inapofika siku ile ya maulidi yetu. Mchana tufanye kongamano, tujengane, tuelekezane, usiku tumswalie Mtume, lakini mawaidha kwa sana Uislamu na uendeleo na maendeleo. Shime alaikum, popote pale ulipo ndugu yangu katika imani, iwe Dar es Salaam, iwe nje ya Dar es Salaam, iwe Temeke, iwe nje ya Temeke, tunakukaribisha tuje kwa wingi kupata darsa, kusoma dini yetu, kumsoma mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ili mirathi tuliyoachiwa ipate kuendelea na kudumu. Kwa kweli kwanza hii ni aina tu, aina katika tanawu fil hafalati, watu kubadilika aina mbalimbali.
Kinachokusudiwa ni malengo. Kinachokusudiwa ni malengo, na ndio maana wenyewe wataalamu wanasema laisa almuradu fil ibadati suwaraha wa ashkalaha, innama almuradu ghayatuha wa maanaha. Lengo katika hizi ibada si kutazama zilivyo, ule muonekano, picha ilivyo na nini. Lengo kuu la kufanya ibada katika haya majambo, ibada lengo lake ni kutazama malengo na maana. Maana kubwa ni kuirithisha jamii maisha kamili ya Mtume Muhammad. Tunapofanya maulidi katika ibada hii, lengo letu sisi ni kuirithisha jamii maisha ya Mtume. Wamjue Mtume ni Muhammad ni nani, yupoje, alikuwaje, alikiishi hivi na vipi na majirani na marafiki na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, miamalati kibiashara, kukopesha, kukodisha, watu wamjue mpaka katika sekta ya uchumi, kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa kidunia. Sasa wanahitajika watu wamjue Mtume katika namna hiyo. Na ndio maana tukaona tuanze siku hadi siku, kila mwaka tunachukua kipengele, tunawafundisha watu, tunawakumbusha waliojua ambao sasa wamesahau, turudi katika msingi. Na ndio maana nilisema lengo la kufanya mikusanyiko hii ya jamii za Kiislamu, lengo kuu ni kuwajenga watu kiimani, lakini pia kuwajenga watu kiutendaji, kimatendo. Inaonekana kama tumepoa poa hivi. Unaona jamii yetu ya Kiislamu hatuna vyuo. Ilikuwa sisi sio watu wa kushindwa kuwa tunamiliki katika Tanzania zaidi ya vituo vya afya vikubwa, mahospitali, kwa wingi wetu na hamasa na mafundisho ya dini yetu. Lakini itakuwa kuna mahala tumesahau. Tukaona wacha turudi tuanze upya, tuihamasishe jamii kitengo baada ya kitengo, na tunafikiria tufike huko sasa. Tuirudishe jamii, tuwe tunamiliki vituo vya afya mbalimbali, mashule makubwa makubwa, mavio vikuu, katika kuisaidia pia jamii yetu ya Kiislamu, lakini pia na kuisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, kwa sababu tunahitaji maendeleo. Tunaposema Waislamu wamefanya nini Tanzania kuisaidia nchi yao, tuwe na vya kusema. Na sisi Tanzania katika upande wa maendeleo kama Waislamu tumefanya kile, tumefanya kile, lakini huko hatuwezi kufika kama hatujawajenga kitaaluma, kiimani, wajue kumbe Uislamu ala, kumbe Uislamu kwenye uchumi upo. Uislamu unahitajika maendeleo, na ndio maana tukapasua mchana namna gani tutajikwamua kiuchumi, usiku Uislamu na maendeleo. Kiufupi huu sasa ni mwaka wa 4. Hapa kwangu utakuwa wa pili, lakini na miaka miwili nyuma nimelianzisha kwa ndugu yangu Sadhi Abubakar bin Uthmani ya Kilimali kule Shinyanga. Wazo hili nililianzisha mimi, na kwa sababu ile shughuli ipo katika mikono yangu, basi nililianzisha hili kule, na nimefikiria twende mbali zaidi, twende mbali zaidi na tushawishiane tufanye haya, kwa sababu uwezo wa kuchangia tukapata milioni 20, milioni 30, 40 tunao. Wakaja wanawachuoni, wataalamu na watu wakaalikwa, hata wanayetoka nje wakawa na uhakika watakula, watalala, wanakuja kuisoma dini yao. Kwa huu sasa kwa mfululizo ni mwaka wa 4. Miaka miwili ya awali tulikuwa kule Shinyanga, na kuanzia mwaka jana tuliendelea Shinyanga na nyinyi mlikuwepo. Mada ambayo tuliitumia hapa kwetu na ndiyo mada ambayo tuliipeleka Shinyanga pia mwaka jana, na mwaka huu tumesimama hapa. Lakini Shinyanga tutakwenda na mada nyingine ambayo tutafika, tutaieleza. Tutakuja kuitangaza tena, tutakuiteni tena kwa ajili ya jambo la Shinyanga. Leo sio siku. Kwa hapa kwa sababu ni mwaka wa pili. Mwaka jana watu hawakujua nini kinachoendelea, lakini ilionekana walihamasika sana, na kwa bahati mbaya hatukuwaalikeni nyinyi wataalamu ili murushe live, lakini tulivyoona kwa Shinyanga mapokeo ni makubwa sana sana sana. Ninaamini na huku nako litachukua sura ya kipekee. Kwa hiyo mapokeo ni mazuri, na naamini kadri tunavyokwenda Waislamu wataliendeleza. Baada ya kuiga vitu vya kipuzi puzi, naamini tutaiga, na Muislamu kuiga zuri ndio siri yake. Na ndio maana tumeamua kumuiga Mtume swalla salam kwa sababu yuna mazuri. Kwa Muislamu kuiga zuri ni jambo lake. Waislamu ni waombe pia kokote waliko waige hii, badala ya kuwa tunapiga sana madufu, iwe sana ni taaluma. Kwa sababu kuna watu hatuwapati misikitini, ndugu zangu. Tunawapata wapi kuwapa maneno? Ni lazima tutawapata. Kwa kweli wategemee mafanikio katika jamii.
Pale tutakapokuwa tunaungana, kwa sababu nguvu yetu na siri ya mafanikio yetu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha akayajenga katika misingi mikuu miwili. Misingi mikuu miwili, alafu ndio kuna misingi mingine mitano. Msingi wa kwanza ikhlas. Katika kila jambo lazima uwe na ikhlas. Na msingi wa pili umejengwa katika umoja. Kwa tukiwa na ikhlas, tukiwa na umoja, tutakwenda katika sasa zile bunudi zake, vipengele kama vile uthubutu. Hatuwezi tukawa na uthubutu wa kwenda katika maendeleo ikiwa hatuna ikhlasi, hatuna umoja. Naamini umoja wetu kama Waislamu, na ndio maana mimi naunga mkono sana maulidi kwa sababu yanatengeneza picha ya umoja ambako ndiko tunakotaka tufike kule. Kwa hiyo watarajie ndugu Waislamu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwamba tunakokwenda tutafanya makubwa sana ndani ya Tanzania insha Allah, endapo tutakuwa na ikhlasi, lakini pili endapo tutakuwa wamoja tukashirikiana. Naamini kuna watu wana uwezo mkubwa sana kifikra, kuna watu wana uwezo mkubwa sana kitaaluma, kuna watu wana uwezo mkubwa sana wa kipesa, kuna watu wana uwezo mkubwa wa kimahusiano, na imani umoja wetu na ikhlasi yetu itatupelekea tupige hatua, na nina imani serikali itatuunga mkono kwa sababu nchi yetu inapenda maendeleo. Tutakuwa nao mashehe mbalimbali, wataalamu wa sheria na wataalamu wengine mbalimbali kama vile mzee wetu Sheikh Taha Sulaiman Bani, tunatarajia tutakuwa naye, na mashehe wengine mbalimbali akina Sheikh Samiri Siddiqi. Tunatarajia pia kuwa na Dr. Sharif Abdul Qadir Sharif, lakini pia tunatarajia kuwa na Sharif Salih El Ahdali kutoka Kenya. Kwa hiyo tunatarajia tutakuwa na mashehe wengi sana ambao wale maprofesa watauzungumza uchumi, mashehe kazi yao itakuwa kukazia Uislamu unazungumzaje katika hayo. Kwa lazima tuwe na wataalamu, hatuwezi kuwa na wataalamu wa kiuchumi bila kuwa na wataalamu wa sheria ya dini. Lazima tuwe nao mabingwa wa Tanzania, wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam na nje ya Tanzania. Tunataraji tutafaidi sana. Waislamu waitike kwa wingi tu. Sisi mashehe wetu ni wale wale wa kawaida, akina Sheikh Walidi, akina Sheikh Yusuf Kidago, akina Sheikh Isa Uthmani imamu wa Upanga, akina Sheikh Hamid Masudi, akina Sheikh Ali Ibn Muhyiddin wa Mkoyogole, na mashekhe hao kutoka Kenya ambao tutakuwa nao, mashekhe kutoka Tanga kina Sheikh Samiri Siddiqi watakuwepo, lakini tutakuwa nao viongozi ambao wanatarajia tuwe nao, kina Mzee Abdurrahman Kinana, kina Mzee Kimbisa na viongozi wengine ambao mapema kuwataja, lakini tutakuwa nao viongozi. Lakini jambo hili ni la kidini. Mara nyingi hupenda mimi viongozi wakija katika dini, hapa kidogo nina tofauti na watu wengine. Viongozi wa kidini tuwaalike na viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, kwa sababu wale nao wanahitaji wapate nasaha na wausome Uislamu wao. Ila mimi wasipendi kuwakabidhi shughuli, napenda wasome, kwa sababu wao wana shughuli zao. Tukienda kwenye shughuli za kisiasa watukabidhi mashehe tuendeshe, wanafanya wao, si tunakuwa watazamaji washiriki. Basi ni vizuri na wao wakija wawe watazamaji washiriki, wasome. Tusiwakabidhi wanasiasa shughuli za kidini, watajisahau, wataleta siasa. Waje na tunawahitaji. Kama kupewa kusalimia watasalimia, kwa sababu ni viongozi, tunajifaharisha tuna viongozi, watasalimia, lakini sio kupewa shughuli. Shughuli hatuwezi kuwapa. Huu ndio uhalisi. Kongamano hili linahusisha jinsia zote za mwanadamu, wanamume na jinsi ya wanawake, lakini pia rika zote, vijana kwa wazee, watoto kwa vijana. Basi waje waburudike na dini yao, wasome kwenye dini yao. Watu wote waje, na nafasi zitakuwepo za pande zote mbili. Hatuna tu nafasi maalum kwa ajili ya majini, lakini wanadamu nafasi hiyo ipo, wanakaribishwa wote. Kumalizia nirudie tena nikariri kwamba ndugu yenu katika imani Muharram Rashid Mziwanda maarufu, na waalikeni katika hadhara kubwa ya Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye ujumbe Uislamu na maendeleo, yatakayofanyika tarehe 26 mwezi huu wa 11 kwetu wilayani Temeke mkoani Dar es Salaam, katika kata ya Azimio eneo la Tambukareli, Masjidi Jumuiyati. Sambamba na maulidi hayo yatatanguliwa mchana kuanzia saa 3:30 na kongamano kubwa linalozungumzia namna gani vijana wataweza kujikwamua kiuchumi Na tumekusudia kuwaalika maprofesa mbalimbali kuja kwa ajili ya kongamano hili, na hatuna kadi kwa kweli, na shughuli yetu watu wanaijua miaka yote haijawahi kuwa na kadi, si kwa shekhe wala si kwa mtu wa kawaida, hatunaga kadi. Mialiko hii inakuwa ni kadi kwa sababu jambo letu, jambo la dini, hatutegemei mtu apate kadi kwenye jambo linalohusu dini yake. Utakavyokuwa njoo uone, alafu ndio useme jambo halifai. Uwe msalafi tunakukaribisha, uwe Ansari Sunna tunakukaribisha, uwe mtu wa tarika Kadiria tunakukaribisha, uwe Alawia, uwe Nakshabandia, utakavyokuwa unakaribishwa. Lakini pia hata uliyekuwa sio Muislamu nawe pia tunakukaribisha katika mjumuiko huu. Saa 3 asubuhi Ijumaa hiyo tarehe 26 mwezi huu mpaka saa 8:30 kongamano, namna gani tutajikwamua kwa uchumi, na usiku baada ya salati al-isha mubashara, na ikifika siku ile kawaida yetu huwa tunaswali saa 2 kasoro dakika 5. Tukimaliza tu jambo linaanza. Sisi huwa tusubiri mpaka saa 5:30 jambo letu limekwisha. Tunawakaribisheni kwa namba ya mawasiliano na kuchangia 0655733277. Kwa wale wa nje kwa njia ya WhatsApp 0622733277. Wabillahi tawfiq.